Hamadi Channel للعالم, yani Hamadi Channel ni kwa ulimwengu wote. Hebu tutizame tafsiri ya hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Surat Al-Hajj, ya ayuha nnasu duriba mathalun fastami'u lah. Hii ni aya ambayo Mwenyezi Mungu anapiga mfano dhalili kwa watu ambao wanaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kumbukeni wanadamu, sisi tupo hapa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ikitokea mtu akaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, huyo ni mtu ambaye ametafuta nguvu na utukufu kwa asiyekuwa na nguvu na utukufu. Ayabtaghuna indahumul izza fa innal izzata lillahi jamia. Watu wanatafuta kwa wasiokuwa Mwenyezi Mungu, wanatafuta utukufu na nguvu, basi nguvu na utukufu vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anatupigia mfano katika hii aya ambayo inatakiwa Muislamu asiyekuwa Muislamu aizingatie sana, kwa sababu aya imekuja ikipointi watu, sio Waislamu au wasiokuwa Waislamu, watu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, duriba mathal, umepigwa mfano, fastami'u lah, basi uzingatieni na usikilizeni. Innal ladhina tad'una min dunillah, hakika ya wale ambao mnawaomba na mnawaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, hawana uwezo wa kuumba hata nzi, hata kama wakikusanyika kwa uwezo wote walionao. Mwenyezi Mungu amepigia mdudu ambaye ni dhalili sana na ni mdudu wa chini ambaye kila mtu anamdharau, kila mtu anamuepuka kwa kuogopea kwamba nzi ana magonjwa, nzi ni mchafu, nzi hivyo. Kwa hiyo huu ni mfano dhalili kwa watu ambao wanamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, au wanaomba masanamu, wanaomba mizimu, wanamuomba mtoto wa Maryam Yesu, wakisema kwamba yeye ni Mungu na wakati yeye ni mtume kama mitume wengine na ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyothibiti katika Qur'an. Sasa hawa wote kundi lao ni moja, wanamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kila wanachokiomba yule wanayemuomba hana uwezo wa kuumba nzi. Na zamani kipindi hicho walikuwa wanawaabudia masanamu, wanaoabudu masanamu walikuwa wanaweka perfume na marashi katika vile ambavyo wanaviabudu ili vitoe harufu nzuri, kupendezesha mazingira na kupamba na kadhalika. Sasa Mwenyezi Mungu akapiga huo mfano pia katika hii aya akasema, basi ikitokea nzi katua kwenye ile perfume, ikitokea nzi katua kwenye yale mapambo yao, akanyonya chochote katika vile, hawana uwezo wa kukichukua kile ambacho nzi kakinyonya na kukirudisha. Yani sanamu ndiye Mungu unayemwabudu, umemplizia perfume, lakini ile perfume uliyoiweka atatua pale nzi na atainyonya ile perfume, na huyu sanamu hana uwezo wa kuzuia huyu nzi asinyonye chochote katika perfume. Na ikitokea nzi kanyonya, basi hili sanamu halina uwezo tena wa kurudisha ile perfume ambayo huyu nzi tayari kainyonya. Ndio huo huo mfano wa yule ambaye anaabudiwa katika wanadamu kinyume na Mwenyezi Mungu. Atakapotua nzi katika mwili wake kanyonya, ima ni damu au chochote katika mwili wake, huyu mtu hana uwezo wa kukirudisha kile ambacho nzi kakichukua kama kilivyokuwa ndani ya mwili wake. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia akasema, dhaufa talibu wal matlub. Hapa inadhihiri udhaifu wa yule anayeabudu na kile kinachoabudiwa, kwa sababu anayeabudu anaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, huyu ni dhalili duniani na siku ya Kiyama ni dhalili pia. Ni dhalili kwa sababu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atasema, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mkiabudia duniani, nendeni mkawaabudu mkawaombe leo wakusaidieni siku ya Kiyama. Watakapokwenda kuomba, wale waliokuwa wakiombwa duniani watawageuka, watasema hapana, hamkuwa mkituomba sisi, hamkuwa mkituabudu sisi. Maanake tayari wamedhalilika, waliokuwa wanawaabudu wamewageuka, na wao hawana uwezo tena wa kufanya lolote, na wala hawana fursa ya kurudi duniani kutenda mema. Kwa hiyo wamepata hasara na wamedhalilika mbele ya wale waliokuwa wakiabudu wakiwadhani ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ni aya ambayo inatakiwa kwa kila mwanadamu, kila mtu aitie akilini, afikirie kwamba hivi ninachokiabudu kinaweza kuumba hata nzi? Hivi yule ambaye ninamwabudu ana uwezo wa kuumba nzi? Yule ninayemwabudu ana uwezo wa kunitatulia shida yangu kwa namna yoyote? Yani kama sanamu unaloliabudu, kama kile unachokiabudu. Wale ambao wanasema msalaba wangu unaniokoa, hivi huu msalaba nikiuweka hapa Mvua ikanyesha na maji yakapita na mafuriko yakapita, huu msalaba unaweza ukajiokoa wenyewe dhidi ya mafuriko yatakayopita au utaenda na maji? Sasa kama hauna uwezo wa kujiokoa huu msalaba wenyewe dhidi ya mafuriko na mvua iliyonyesha, utakuokoaje wewe? Kama hauna uwezo wa kuchukua kile ambacho nzi kakichukua, yani umeweka juu ya msalaba wako perfume, nzi katua pale kanyonya ile perfume. Kama huu msalaba hauna uwezo wa kuzuia nzi asinyonye chochote katika perfume uliyoiweka, unawezaje kukulinda wewe dhidi ya shari za watu? Unawezaje kukulinda wewe na kukupatia pepo siku ya Kiyama? Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa kila mtu azingatie. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, imedhihiri kabisa wazi udhaifu wa yule anayeabudu na yule anayeabudiwa pia. Kwa hiyo Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ninawahaseni, hapa duniani tupo kwa ajili ya ibada na anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Shukran sana, na Mwenyezi Mungu akuhifadhini sana na atuweke katika njia ya haki milele daima. Wassalamu alaikum.
أترضى حياة العين البهيم لأكل وشرب وعيش.